Mwijaku bana akiamua kumsupport mtu utaona kila kinachomhusu yeye anakuwa mstari wa mbele kukisherehekea. Yes, anasherehekea kwa sababu anafurahia pati yake ya maokoto. Unajua ni anasherehesha kwa sababu ndo namna anayojipatia maokoto bwana Mwijaku. Sasa bana, jana tuliona Harmonize alipost kwa mara ya kwanza akiwa na Poshy Queen. Na aliposti japo hakuongea moja kwa moja kama ni mpenzi wake na nini, lakini ile mishiko na nini madeko ya Poshy Queen watu wakasema msitutanie yenye kuna haba linaendelea, huba zito kati yenu linaendelea. Sasa Mwijaku yeye pia alimpost Poshy Queen pamoja na Harmonize huku akisisitiza kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini alichokuwa anakisema ni kama ametupa dongo kwa Kajala kwamba na wazumu ma ex sijui wana hali gani huko. Alafu akaweka na tusi kidogo, kusema yani kama achana nao, you understand? Ni kama amembless mtoto mzuri Poshy Queen aendelee kukaa na Harmonize. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry, always niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha hivi vitu vya entertainment. Lakini tu nataka kukukumbusha kwamba niko na Mtashi Motors. Hawa bana wanakwambia miliki gari ya ndoto zako, na unachotakiwa kufanya ni kufika ofisini kwao. Wao wanapatikana wapi ujue? Wanapatikana Makumbusho Akachube Road. So fika pale, jichukulie gari yako unayoipenda. Lakini kama ikitokea umefika kwao na hujakutana na gari ambayo umeipenda, basi fanya hivi, wao wasiliana nao tu kwamba jamani, mimi gari zilizopo hapa kuna ile ninayoipenda sana sijaiona. Watajie gari unayoitaka na wao watakusaidia kuagiza. Na kabla ya kupata gari yako, yani process za kuagiza, utawapa 50% ya bei ya gari, and then gari ikifika utawamalizia 50% nyingine. Lakini kumbuka kwamba ukifanya manunuzi ya gari yako na wao watakupatia usajili wa bure kabisa wa gari yako, lakini pia bima ya mwaka mzima, fire extinguisher pamoja na triangle. Agiza sasa hivi. Wasiliana nao saa hii saa hii kupitia namba 0717 712 221 au wacheki Instagram kama mtashi_motors. Yes, nimekwambia hawa watakusaidia sana kwenye kupata gari ya ndoto yako. So make sure unawacheki saa hii saa hii ili umalizane na ndoto yako ya gari kali kutoka kwao Mtashi Motors. Yeah. Nilikuwa nakwambia kuhusiana na Harmonize na Poshy Queen kumkosha Mwijaku. Sijui ikakoshwa kweli na hili penzi au Mwijaku anafuatilia maokoto yake kama ambavyo anajiita Mwijaku Maokoto. Sasa ile video ambayo alipost Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambayo Poshy Queen pia alipost ila baadaye akaifuta, Mwijaku pia ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram and then akaandika, hakuna mkate mgumu mbele ya chai, sema Harmonize unapenda maini na wazumu maex sijui wana hali gani huko. Anasema akaweka tusi lake hapo, mimi sitaki kwenda nalo hewani. Anasema kula maisha ulipo nipo. Kula maisha ulipo nipo. Zingatia neno ulipo nipo, linamaanisha maokoto yanazingatiwa. Alafu akamaliza kwa kuandika mtoto mtamu, akamtagi Poshy Queen. Kamaliza hivyo kaka Mwijaku, Mwijaku Maokoto. Kwenye comment nimeona, kwenye hizi comments nimeona comments nyingi sana sasa. Da! Mwijaku we. Kuna mtu anaitwa Simon John anasema Basata wametupilia amesema wameupitia huu wimbo ndugu DC. Amuuliza Mwijaku kwa sababu kuna wimbo una shida, sema ni matani tu ya mshikaji. Lakini pia kuna mtu anaitwa Jackson Mahiga anasema kule Mario atakonda mno, maana huku anasema ukiwa kwenye mahusiano na binti ni kama upo kwenye mahusiano na mama. I don't know what he meant. Lakini nafikiri anamaanisha kwamba Paula na Kajala. Alafu kuna mwingine anasema kula maini mdogo wangu, toto la kwenda hilo. Anasema kuna mwingine anasema ipe kitu roho inapenda. Okay. So Mwijaku ni kama anazidi kutilia msumali wa moto pale pale ambapo pengine labda kuna watu wanaumia uhusiano ulilopo kati ya Poshy Queen na Na Harmonize. Lakini na imani kama kuna mtu ambaye anajisikia vibaya ni DJ7. Sijui mnazingatia hali ya 7, na 7 jana alitupa dongo, kama unakumbuka nilikusomea hili dongo ambalo alikuwa ameliandika DJ7 kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya hawa watu kupost video wakiwa, I don't know what we call it, vacation or what. 7 aliandika stop tagging me those nonsense, waambieni waende hata Maldives au Santorini, hapo Slipway wanasema wamwachie Shilole na wafanyakazi wake walikuwa hapo juzi. So 7 ni kama hakuvutiwa sana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na ubaya ni kwamba watu wengi walikuwa wanamtag. Nafikiri labda sijui, lakini Poshy Queen naye aliposti hii video, lakini baadaye akaja akaifuta. Sijui ni kwa sababu watu wengi walimtag DJ7 au kuna sababu nyingine sijajua, lakini all in all Mwijaku ana bless bana, ana bless ili penzi, anasema ni penzi fulani hivi la kwenda, kwa sababu toto lenyewe la kwenda Poshy Queen, lakini pia anawazoom maex wa Harmonize. Sijui wana hali gani huko waliko. Ukizungumzia maex wa Harmonize utaona kabisa labda anataka amseme Kajala hapo, lakini sasa Mwijaku nachoshindwa kuelewa ni mshikaji wa Kajala pia. Yani Mwijaku kweli ni Mwijaku wa maokoto. Ni mshikaji wa Kajala pia, lakini huku pia anatupa dongo kwa maex. Yani mambo ni mengi na muda unatosha, so kila kitu ambacho kinaendelea sisi tutakuja kukwambia hapa hapa kupitia E-Trending ya Rick Media. Na Mwijaku kuna namna fulani hivi anazingatia maokoto, kwa sababu ukiona anavyompamba Harmonize unaona kabisa ni mtu ambaye kuna namna fulani anataka ujira. Unajua, yani kama maajilio, yani umeajiriwa alafu unataka ujira wako. Bosi nipe mshahara wangu kwa sababu nilikupepelea sana, hata watu ambapo walikuwa kama hawataki kuelewa kinachoendelea. So ni hivi, kinachoendelea kati ya Poshy Queen na Harmonize bado wenyewe hawaja clarify kama wamefanya video, kwa sababu Harmonize jana aliandika, alisema au amuoe kabisa, kama watu ambavyo wanadhani, au amfanyaje, amweke kama video vixen kwenye ngoma yake ikoje? Afanyaje? Nyinyi ndio mtachagua sasa afanye nini kati ya hivyo, lakini sasa hivi bado tunaendelea kusikilizia tamko lolote ambalo pengine litatoka kwa Harmonize au Poshy Queen. DJ7 pia hajataka kuwa address moja kwa moja, kwa hiyo bado tuko hapo tuna connect dots. Ikitokea mtu mmoja akajitolea tu kutuambia kinachoendelea, basi tutakuja kuwajuza, lakini kwa sasa hivi na sisi tunaona kama mnavyoona, ila tukija kuona kitu fulani hivi chenye kuongeza ujazo hapo kwenye uhusiano lao ambalo wenyewe wameamua liwe siri siri, basi tutakuja kuambia. Anyways, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.